Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Machi 10, 2024. Karibu kwenye Sport Info, taarifa ambazo zime break the internet ndicho kitu ambacho tunakuletea, na stori kubwa kuhusu mechi ya kesho, Dar es Salaam Young Africans akimkaribisha Ihefu FC ambao sasa hivi maskani yao ni pale mkoa wa Singida. Sasa ni mechi ya kisasi tunatambua. Sport Info inakuletea rekodi zote za Dar es Salaam Young Africans tangu ambapo waliporejea, walipotoka kuipisha michuano ya mataifa ya Afrika AFCON na Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba kabisa ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa cha kufahamu ni kwamba kikosi cha Yanga kimerejea jijini Dar es Salaam kutoka Lindi ilipoenda kupata ushindi wa bao 3-1 mbele ya Namungo, na sasa inajiandaa na mechi nyingine ya ligi kuu bara ambayo itaupigwa kesho dhidi ya Ihefu, huku kocha mkuu Miguel Gamondi akifichua siri ambazo anabeba mastaa wake kama Stephane Aziz Ki, Zouzoua Pacome na Mudathir Yahya. Sasa Yanga inaikaribisha Ihefu kwenye uwanja wa Azam Complex kesho ikiwa na kumbukumbu za kupoteza mchezo wa duru la kwanza ugenini kwa bao 2-1, kikiwa ndicho kipigo pekee ambacho alichokipata Yanga msimu huu kabla kutamatika kwa mechi zile za duru za mwanzo 15. Lakini tangu ligi ambapo imerejea tena baada ya kusimama Disemba 23 mwaka jana kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi 2024 na fainali ya mataifa ya Afrika AFCON 2023 kama nilivyokuambia awali, Yanga imeshinda mechi 6 na kutoa sare 1, na Gamondi amefichua uchawi ambao wanaobeba nyota kikosi hicho, akisema ni utimamu wa wachezaji hao na akimpongeza kocha viungo anaitwa Taibi Lagroun kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kina Mudathir, Aziz Ki, Stefan na wenzake ambao wanafanya vizuri kwa sasa uwanjani. Rekodi zinaonyesha tangu Disemba 23 mwaka jana Yanga imeshinda mechi 6 na sare 1 katika ligi kuu dhidi ya Tabora United ambapo walishinda bao 1-0. Kagera Sugar ilikuwa ni draw ya 0-0, Dodoma Jiji walishinda 1-0, Mashujaa ilikuwa ni 2-1, Tanzania Prisons ilikuwa 2-1 dhidi ya KMC watoza ushuru wa Kinondoni ilikuwa ni 3-0, na juzi ikashinda bao 3-1 dhidi ya Namungo, huku timu hiyo ikionekana kuupiga mwingi sana kwenye kipindi cha pili. Sasa kocha Gamondi amesema kwamba siri kubwa ni kwamba wana fitness nzuri na hiki ndicho kitu ambacho yeye anajivunia nacho, kwa sababu mechi 6 lakini moja ametoa suluhu katika michezo 7 ambayo amecheza, na bado ana safari ndefu ya kutetea ubingwa, kwa sababu amekiri mechi 10 ni nyingi kujihakikishia kwamba watabeba ubingwa, lakini amemwagia sifa kocha ambaye wa viungo na wafua master hao anaitwa Taibi Lagroun. Lakini kitu kikubwa ambacho Gamondi pia amesema kwamba mechi 3 mfululizo kabla ya ligi kusimama kupisha ratiba ya mechi za kirafiki atafanya vizuri kuhakikisha zote hizo mechi wanazifanya vizuri, lakini pia ni mechi ambazo wanahitaji matokeo ya kutetea taji lao la NBC Premier League msimu wa mwaka 2023-24. Sasa kuna siri ambayo ipo katika viungo wa Young Africans, Mudathir, Pacome na Aziz Ki, kwa sababu katika mechi 7 ambazo amecheza Yanga imeshinda mechi 6 na kutoa suluhu 1. Timu hiyo imefunga jumla mabao 12 na kuruhusu nyavu zao kuguswa mara moja tu, na Mudathir Yahya, Aziz Ki, Pacome wakionyesha ndio vinara wa kutupia kambani, yani tangu ambapo wamerejea tena uwanjani baada ya kupisha michuano ambayo nimekufahamisha. Mudathir ndiye baba lao kwa sasa akiwa amekwamisha mabao 5 wavuni katika mechi hizo, huku Pacome, Stephane Aziz Ki na Clement Mzize kila mmoja akifunga mabao mawili mawili. Mbali na nyota hao waliozalisha mabao 11 kati ya 12, ambalo hilo moja amefunga Maxi Mpia Nzengeli, ilikuwa dhidi ya Mashujaa Yanga ambapo ilipoibuka na ushindi wa bao 2-1. Sasa matokeo yao yameifanya Yanga kurejea kileleni kingoa Azam ambayo ilikaa kwenye kiti cha Yanga kwa uongozi kwa muda mrefu, na Yanga juzi imefikisha pointi 46 katika mechi 17 ambazo amecheza, na hii imekuwa ni mechi 3 pungufu chini ya Azam FC ambao wao wana alama 44, japo ndio ambao wanaongoza kwa mabao mpaka sasa wana mabao 45. Yanga mpaka sasa imeshinda mabao 42, chini yao akiwa Simba ambaye jana jioni amefuana na Coastal Union. Msimamo wa NBC Premier League mpaka sasa tunamuona Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 46, wa pili ni Azam FC ambaye ana pointi 44, lakini watatu ni Simba ambaye ana alama 39.
Unawaona wapi Dar es Salaam Young Africans baada ya kurejea kwenye michuano sasa ya AFCON na Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2024? Tangu wamerejea wameendelea kufanya vizuri zaidi, wakitoa suluhu moja katika mechi ambazo wamezicheza. Unaiona safari ya ubingwa, na tukiangalia malengo ya Miguel Gamondi katika mechi 10, nataka tayari kuanza kutangaza ubingwa. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.